Katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba 2023 hadi sasa tumeshuhudia mvua kubwa ambazo zimenyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Mvua hizo zimeleta athari mbalimbali ikiwemo mafuriko, maporomoko ya ardhi, magonjwa ya milipuko kwa binadamu ikiwemo kipindupindu, matukio ya radi na matukio ya upepo mkali ambayo yamesababisha uharibifu wa miundombinu, madhara ya kiafya, kiuchumi, kijamii na upotevu wa mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na athari hizi, serikali imechukua hatua mbalimbali za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na hali, ikiwemo kuandaa mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino kwa kipindi cha Septemba 2023 mpaka Juni 2024. Vilevile kuzijengea uwezo kamati za usimamizi wa maafa katika mikoa 18 nchini, kufuatilia mwenendo wa majanga, kutoa tahadhari kwa umma kupitia kituo chetu cha operation na mawasiliano ya dharura na kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa kupitia utekelezaji wa mikakati na mikataba ya kikanda na kimataifa ikiwemo mkakati wa kimataifa wa Sendai wa upunguzaji wa athari za maafa wa mwaka 2015-2030 na mkataba wa makubaliano wa kuanzisha kituo cha huduma za kibinadamu na operesheni za dharura cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, yapo madhara ambayo kwa msingi wake wa kuwa majanga ya asili pale yanapotokea hata athari zake hujirudia. Hivyo serikali imeendelea kujumuisha athari za majanga hayo katika mpango wa uzuiaji na urejeshaji wa hali pale inapobidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kutambua umuhimu wa mafunzo na mikopo kwa vijana wenye ulemavu inatekeleza mikakati na programu jumuishi mbalimbali inayolenga kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu, mafunzo na ujuzi kwa lengo la kuboresha hali zao za maisha na kukuza ushiriki wao katika shughuli za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kitabu cha hali ya uchumi cha mwaka 2022, kiasi cha mikopo ya shilingi bilioni 81.3 zilitolewa kwa watu 640,723 wenye ulemavu, wakiwemo vijana wenye ulemavu. Mikopo hiyo imewezesha vijana wenye ulemavu kuanzisha au kuendeleza biashara zao, hivyo kupunguza utegemezi na kuwa na uwezo wa kuchangia kwa kiwango kikubwa katika mahitaji yao wenyewe na familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2022-2023 zaidi ya vijana wapatao 2000 wamenufaika na mafunzo yanayotolewa hapa nchini. Vijana hao wamepata mafunzo ya ufundi stadi na ujasiriamali kupitia vyuo vya ufundi na marekebisho, vyuo vya VETA na kupitia programu ya ukuzaji ujuzi iliyopo nchini. Mheshimiwa Naibu Waziri anayehusika na eneo hili amekuwa akifanya programu za kuwatembelea na kuwaona vijana hawa, na hata Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Ndalichako anapita katika maeneo mbalimbali kuwatembelea kuona. Lakini ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo cha watu wenye ulemavu imeendelea kufanya programu za kuwapitia na kuendelea kuwahamasisha vijana hawa kwa kushirikiana na wenzetu upande wa TAMISEMI, maafisa maendeleo ya jamii, kuona namna wanaendelea vizuri. Lakini mwisho tunafanya mapitio ya sera ya taifa ya watu wenye ulemavu ili kuweka mikakati ambayo ni endelevu itakayowezesha kundi hili kuendelea kushiriki. Lakini niwape moyo na kuendelea kuwaambia wenzangu watu wenye ulemavu hasa vijana waendelee kuchangamkia fursa ambazo zinatolewa na serikali, na sisi tuko pamoja na.